Bwana Yesu asifiwe. Paulo au Babu Paulo alikuwa na watoto 8, 4 wa kiume na 4 wa kike, na mkubwa alikuwa anaitwa Miriam. Miriam, naona hakuna mwakilishi leo. Miriam ni Mzirai. Sasa kitu kimoja ambacho kimeungana vizuri ni kwamba baba yake alikuwa anaongea Mama Matovu, baba yake mkubwa ndiye alimuoa Miriam. Ni tumbo moja. Kwa hiyo unaona hapo kulikuwa na connection ilikwenda, ingawaje sio ya moja kwa moja, lakini unakuta ilikwenda kwa alicross. Kwa hiyo kaka wa au baba mkubwa wa Mama Matovu alikuwa anaitwa Daniel Mzirai. Elisa Daniel Mzirai ndiye alikuwa baba mkubwa ambaye wakikutana na babake Mama Matovu walikuwa ni tumbo moja. Kwa hiyo bahati mbaya hatuna mwakilishi kwa leo, lakini kama mnafahamu Michael Imba Mzirai au Julius Mzirai nani huko ndiko nani Eni Genja, yani ni hiyo ni mtoto wa kwanza wa Babu Paulo. Lakini wa pili alikuwa ni Hena, ye Tanga. Alikuwa ameolewa Tanga na Ramadhani Kombo. Kuna wakati fulani alikuwa mbunge pale Tanga mjini. Nadhani pia hapa hatuna mwakilishi. Watatu alikuwa, ingawaje sasa nimemruka, watatu naona nimeharibu mahesabu hapa. Samahani kidogo. Wa kwanza alikuwa ni Miriam, wa pili ni Matia. Nimechanganya, mimi nilikwenda kwa wajukuu. Kwa wajukuu, wa pili ni Matia. Kama unamfahamu Mzee Johnson Mwanyika, unamfahamu Gladness ambaye mtoto wake wa kwanza ni Kenny Komba. Yeah. Nitafanya hivyo kwa sababu mimi ni wa mwisho kitinda mimba, huwa ninapendelewa. Nataka niunganishe mimi moja kwa moja ili watu waone connection ya moja kwa moja. Kwa hiyo Kenny Komba yeye yuko Benki Kuu, karibu ukae. Yeah. Alafu wa tatu kuzaliwa ni Naetwe Kaguo. Naetwe Kaguo, mwakilishi yupo. Ni mzee wetu Sifuni Kaguo. Yeah. Kwa mnaona hapo. Yeah. Naunganisha, ingawaje nitampa naye nafasi, yeye naye ana, kama mtanipa nafasi baadaye, yeye naye ana muungano hapa, mtauona jinsi ambavyo koo zetu zilikuwa zinaungana. Huyo ni watatu. Wa nne ni Naza Mapande. Sio kama tuna mwakilishi. Jana tulikuwa naye Ruti, lakini wengi wako Tanga. Kwa hiyo kwa leo hamna. Na watano sasa akawa ni mzee Elinaz Paul Mwanyika. Mzee Elinaz Paul Mwanyika, niko mimi Paulo na mke wangu Gizela.